It is producing 150 tons of clinker grinding per hour. By March, with God's grace and God in front with us, we will have installed a 300 ton per hour clinker grinding.
Jai Shri Swaminarayan, Jai Ram, Jai Ram, Hasmukh Patel, Mombasa Cement, rest in peace Hasmukh Bhai Patel.
વાલા સંતો, હરિભક્તો, ભાઈઓ તથા બહેનો, બધાને ઘણા ઘણા જય શ્રી સ્વામિનારાયણ. આપ જે સ્વામી વખાણ બહુ કર્યા, પણ એમનું કામ થઈ ગયું. આજે આપણે સમાજ એ આપણી માં છે ને મંદિર એ આપણું બાપ છે. ખરેખર સત્સંગ હોય, શિક્ષક હોય, સંસ્કૃત હોય, સ્કૂલ હોય, સ્મશાન હોય, એ બધું એસથી ચાલુ થાય છે. પણ જો સંપ નહીં હોય તો એ કાંઈ કામનું નહીં. ખરેખર મને ગર્વ થાય છે કે અહીંયા આવ્યો, ભલે કલાક કે બે કલાક વાસ્તે. અમને કચ્છમાં પાણી નથી.
Mombasa Cement atakumbukwa sana na Wakenya, sana sana watu wa Mombasa, na wengi wameuliza Mombasa Cement alikuwa mtu aina gani? Ukijua simiti ambaye ni strong zaidi ni simiti ya huyu mzee anaitwa Mombasa Cement. Mombasa Cement amekufa na miaka 58. Ni mtu mwenye amesaidia sana Wakenya wakati wa corona. Ametoa chakula nyingi zaidi ambayo watu wa Mombasa hawawezi sema ati corona ilitusumbua. Sisi tulipata raha sana wakati wa corona kwa sababu huyu mzee. Na huyu mzee alisema yeye hataki siasa wala hataki lolote kwa siasa za Kenya, he is not a politician. Na hivyo hivyo alimwambia Mr. Ali Hassan Joho, our former governor of Mombasa County, that yeye watu wa Mombasa wote ni watoto wake. Ni mzee mwenye alipenda utaratibu, ni mzee mwenye alikuwa straightforward, ni mzee mwenye alijua kupanga kazi. Mimi mwisho yangu kuona mzee nilimwona pale Law Court Mombasa, opposite Pembe Ndovu kule akisaidia wagonjwa na watoto wenye wamekosa fee ya shule, karo ya shule, alisaidia sana. Ni mzee mwenye alipenda maendeleo, ni mzee mwenye alisimama sana kwa wagonjwa, walemavu, wale wenye wako na problems ndogo ndogo za hospitali. Mzee aliwasimamia sana, na pia ameajiri watoto wetu kama Wakenya wengi zaidi ambaye wanafanya kazi pale. So hatuwezi kufuru mbele ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kufuru. Sisi tunasema kama Waislamu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi wote tulitoka kwa Mwenyezi Mungu na tena tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu wa Mombasa wako na huzuni, na ni huzuni ambayo haitaisha, na pia hatujui tuanze na wapi, kwa sababu hatujui ni nani atasimama kwa upande wa Mombasa Cement, Mr. Hasmukh Patel pale mahali alishika, hatujui nani atasimama pale tena akitusaidia sisi kama watu wa Mombasa, kwa jumla watu wa Kenya. Amesaidia wa Kenya Police, amesaidia KDF, Kenya Defence Forces, amesaidia sana serikali wetu Uhuru Muigai Kenyatta, Mr. William Samoei Ruto amesimama sana na serikali yetu ya Kenya. Mimi ni Al Hassan Prado, niko na nyinyi pia kwa huzuni watu wa Mombasa Cement, na pia kitu ambayo Wakenya wanajiuliza, nani atasimama hapo mahali Mombasa Cement alishika, nani atashika ili Wakenya wapate kusaidika vile mzee Hasmukh Patel alikuwa anasaidia wenye wako na tabu. Sasa mzee alipenda maendeleo, na hivi ndio mzee alikuwa anaongea. Alipenda kwenda temple kwa pale mahali wanaomba Mungu wao.
Alipenda Mwenyezi Mungu. Mungu ni mmoja, na vile tunamwabudu Mungu iko tofauti. Wakristo wanaomba Mwenyezi Mungu, Waislamu ambaye ni sisi tunaomba Mwenyezi Mungu, Wabaniani wanaomba Mwenyezi Mungu, lakini vile tunaomba Mwenyezi Mungu ndio iko tofauti, na tumeamini Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa hivyo mimi naomba Allah Jalalo lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir asaidie sana Mombasa Cement, Hasmukh Patel aweke roho yake mahali pema peponi, na siku ya mwisho, siku ya Kiyama tupatane tena
We, as an institution, we just installed a $25 million VRM, which is the most sophisticated mill in East and Central Africa, which has got German technology, and it is producing 150 tons of clinker grinding per hour. By March, with God's grace and God in front with us, we will have installed a 300 ton per hour clinker grinder.
zaidi, kwa sababu alikuwa mtu wa watu na mtu wa Mwenyezi Mungu, na aliamini kwa watume wote. Hakuangalia Muislamu, hakuangalia Mkristo, hakuangalia Mbaniani peke yake, alisaidia watu wote, wala hakuwa na ubaguzi wa rangi. Ni mtu mwenye alisaidia sana Wakenya na mambo mengi. Mimi ni Hassan Prado, please enjoy kwa channel yetu Prado TV and subscribe, share our videos. Rest in peace Mr. Hasmukh Patel, Mombasa Cement.
1500 ફૂટે પાણી આવે છે. એ ટાઈમમાં દેશ મૂકવું પડ્યું, પણ સત્સંગ નથી મૂક્યો.